Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na jina la mshambuliaji mkongomani Fabrice Ngoma mwenye uwezo mkubwa kabisa anayekipiga katika klabu ya Raja Casablanca nchini Morocco limeingia kwenye orodha ya washambuliaji wapya wanaotakiwa na klabu ya timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hiyo ni katika kuelekea usajili wa dirisha dogo ambalo tayari limefunguliwa tangu Jumatano kwa timu kushiriki kuviimarisha vikosi vyao kuwania kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League wakishirikiana na GSM. Mshambuliaji wa Orlando Pirates anayekipiga kwa mkopo AS Vita Jean Marc Makusu Mundele naye ni kati ya washambuliaji wanaotajwa sana kusajiliwa na timu hiyo katika dirisha dogo la usajili la mwezi Disemba. Mmoja wa mabosi wa Dar es Salaam Young Africans alikaririwa akisema kuwa majina hayo yote mawili ndiyo yaliyokuwepo mezani katika kamati ya mashindano ya timu hiyo inayoongozwa na mwenyekiti Rogers Gumbo. Bosi huyo alisema kuwa kati ya washambuliaji hao wawili kutoka DR Congo, mmoja ndiye atakayesajiliwa katika dirisha hili dogo katika kuboresha safu yao ya ushambuliaji inayoongozwa hivi sasa na Fiston Mayele pamoja na Heritier Makambo ambaye hakuanza msimu huu vizuri. Aliongeza kuwa kamati hiyo imepanga kusajili winga mmoja mwingine mwenye uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi za magoli. Tumepanga kufanya usajili mkubwa katika usajili wa dirisha dogo, na kati ya hao tutasajili winga na mshambuliaji mmoja mwenye uwezo mkubwa wa kufunga. Awali lilikuwepo jina moja pekee la Makusu, lakini hivi sasa limeongezeka moja ambalo ni Ngoma ambaye pia anatoka DR Congo. Uongozi umeanza kufanya naye mazungumzo kwa ajili ya kumsajili katika usajili huu wa dirisha dogo lililofunguliwa Jumatano. Hivyo kama akifikia mwafaka mzuri basi atasajiliwa. Majina hayo ya washambuliaji wote wawili yapo mikononi mwa Nabi ambaye ndiye atakayeamua nani mmoja asajiliwe kati ya hao, alisema bosi huyo. Ya mashindano wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi hivi karibuni alizungumzia usajili na kusema kuwa tumepokea ripoti ya kocha wetu Nabi akiagiza kusajili mshambuliaji na winga pekee. Hivyo muda wowote tutakamilisha mahitaji yake kwa kusajili wachezaji hao. Uongozi tunaahidi kufanya usajili mkubwa, alisema Engineer Hersi. Basi tusubiri usajili wa Dar es Salaam Young Africans utakao kinogesha kikosi hicho zaidi, kwani hadi sasa kikosi hicho kiko vizuri wakiwania kulitoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League wakishirikiana na GSM. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.